Mimi nimeishi veterinary.
Hii ya Temeke.
Mimi nimeishi veterinary. Magorofani pale. Sawa eh? Babangu mimi ni askari. Sawa eh? Babangu mdogo alikuwa sasa hivi amestaafu.
Alikuwa au ni askari?
Sawa. Tulikuwa tunaishi veterinary pale kota zilizovunjwa. Tulikuwa tunaishi sisi pale. Sawa eh? Viwanja vya mpira Temeke mwenyeji. Viwanja vya wazi ambaye kila mtu anakuja na mpira wake anaushika hivi, iwe kasenda, iwe mpira wa ngozi, anakuja anacheza, yani anapanga uwanja kwamba anacheza hapa. Minazini. Sawa? Minazini pale veterinary, unavuka pale ng'ambo nyuma ya TBC ambayo sasa hivi nini uchumi wanaita uchumi. Ni uchumi maliasili pale kwa nyuma ambao sasa hivi limepigwa fence ile eneo.
Ile eneo la mabati.
Fence ukuta kabisa.
Ukuta.
Imepigwa fence ambayo ile mikoroshini kwa hapa. Ndio eneo ambalo watu walikuwa wanakuja kucheza mpira pale. Wakina Ally Kamwe wanakuja pale. Ukitoa pale sisi watoto wa Kota ndo tuna uwanja wetu ndani veterinary, mpaka leo upo ule uwanja. Unaelewa? Kwa hiyo viwanja vikubwa ndo vilikuwa kule. Kwa hiyo nilikuwa nakutana naye kule. Ukiacha hapo mimi nimekuja kukutana naye kwenye kampuni. Sawa? Kwenye kampuni moja.
Gazeti la Dimba hilo.
Unaelewa, ambaye kampuni inaitwa New Habari. Sawa? Yeye yuko pale kama mwandishi, mimi niko pale tunafanya kazi. Kampuni moja. Unaelewa? Kwa hiyo tunakutana vipi fresh fresh fresh. Ni mtu yuko hivyo. Unaelewa? Kaja katoka pale kwenda Azam, katokea pale. Unaelewa, kaenda kule. Lakini sasa hivi amebadilika mpaka wale wakubwa zake tu wanasema dogo apokee simu, dogo hana mawasiliano vizuri na watu. Kwa hiyo hata Masau kumchana live unaona alikuwa sahihi. Kwa hiyo nategemea kwamba dogo atajifunza. Yaani kuwa Yanga asijifananishe na Engineer S. Kuwa Yanga asijifananishe na Ghalibu. Yeye ni Ally Kamwe, ni mtu wa kawaida, atabaki kuwa mtu wa kawaida. Hata maisha yako yatapanda, yatapanda kivipi? Wewe ndio utayapandisha maisha yako, kuyaweka kwenye level ipi? Huyu Haji Manara anayemuona leo ni Haji Manara kaanza kutengeneza brand yake, sio kufika na kujidumba. Unaelewa? Mimi nikikwambia, yani kuna vitu vingine vinachekesha kwenye maisha. Bla zangu mimi, huyu anamjua huyu. Sawa, sitaki kumtaja jina. Sawa. Haji Manara anakuja pale, anaambiwa leo utaandika ukurasa fulani, yani utaandika ukurasa fulani wa Ngurumo Sport. Gazeti la Ngurumo, Ngurumo za Simba. Sawa? Yule Haji Manara. Lakini leo star.
Huyu huyu Manara.
Leo yuko vizuri. Sawa. Kwa hiyo kila kitu kina mwanzo na mwisho. Sawa? Kwa hiyo mapema usijione star kabla hujaanza kuwekwa ustar. Sawa? Kutangazwa tu kuwa afisa habari wa Yanga leo anadumba. Mbona mwenzie Ahmed Ally yuko kwenye timu kubwa, timu inayocheza mechi za kimataifa, timu za CAF inayojulikana na CAF. Maana Yanga hata na CAF haijulikani ujue. Unaelewa? Simba ndo timu ambayo inajulikana hadi na CAF. Sawa?
Saa 12 pia.
Inajulikana na CAF. Yaani leo hii ukitaja, yani ukimpigia Infantino rais wa FIFA au ukimpigia rais wa CAF, timu Tanzania timu kubwa kwanza atakwambia Simba Sports Club.
Ya kwanza.
Yes.
Neno lako la mwisho labda unamaliza kuambia vipi?
Neno langu la mwisho kwa mdogo wangu Ally Kamwe nimwambie tu kuna maisha kuna ustaa. Sawa? Kwa hiyo kuna maisha na ustaa.
Na maisha?
Kwa hiyo kama anataka ustaa afanye ustaa, lakini kama anataka maisha awe cheap ili atengeneze maisha.
Neno langu la mwisho la kukuuliza, watakiwa useme yes ama no. Hivi Manara ana hela?
Hapana.